Ndugu zangu waandishi wa habari, tumejumuika leo uwanja wa Uhuru hapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Tukio kubwa la leo ni rehearsal. Tunafanya mazoezi ya namna tunavyokwenda kushangilia kwenye mchezo wa Jumapili. Kama mnakumbuka, Young Africans tulitangaza kuzindua vikundi viwili. Kikundi cha kwanza tulikipa jina la Yellow Bees, kikundi cha pili tukakiita Green Bees. Lakini leo tunao ndugu zetu wa Yellow Bees ambao tumeona tuanze kutengeneza kwanza kikundi kimoja kisimame, alafu tuhamie kikundi cha pili. Mechi na Real Bamako, nyote nyinyi ni mashuhuda namna ambavyo kikundi chetu cha hamasa kilifanya kazi kubwa sana ya kushangilia kwa namna ambavyo inavutia mtu kutazama. Kwa hiyo leo tunakuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha vizuri ile jambo, na siku ya Jumapili kama nilivyotangulia kuahidi, siku tunazindua hamasa yetu. Jumapili kikundi chetu kimetuandalia surprise kubwa sana. Kutakuwa kuna aina tofauti ambayo hamjawahi kushuhudia kwenye mechi za hapa Benjamin Mkapa. Kwa inshallah tuombeni uhai, Jumapili tuje Benjamin Mkapa muone kikundi cha Yellow Bees nini ambacho kimewaandalia. Kubwa ambalo nimependa tukutane hapa tulizungumze ni tukio la siku ya kesho. Kesho Young Africans tumeandaa zoezi maalum la uchangishaji wa damu kwa ajili ya ndugu zetu, rafiki zetu wenye mahitaji. Tunafahamu wote, nyinyi wote hapa pengine mlishawahi kuumwa au mna ndugu zenu ambao walishawahi kuumwa au mko na ndugu, mko na jamaa, mko na marafiki ambao sasa hivi tunavyozungumza hapa ni wagonjwa. Kwa nyinyi wote mnafahamu maana ya ugonjwa. Lakini mahospitalini huku wako ndugu zetu wengi sana ambao wanahitaji msaada wetu sisi ambao tupo huku nje kwa ajili ya kuweza kuinua kwenye vitanda vyao na kurudi kuendelea kuzipambania ndoto zao. Kuna uhitaji mkubwa sana wa damu kwenye hospitali zetu. Sisi Young Africans ni mashuhuda. Baada ya ziara ya mwisho ambayo tuliitembelea hospitali ya Mloganzila, tuliona uhitaji mkubwa wa damu ambao unahitajika kwa ndugu zetu ambao wako pale. Kwa hiyo tukaona kwenye wiki hii ya hamasa ambao tunauelekea mchezo wetu muhimu wa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, tutenge siku moja kwa ajili ya kuwaambia Watanzania hapa, wakiwemo mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania wengine, kwa sababu swala la afya halina hizi itikadi za utimu. Swala la afya langu mimi, la mtu mwingine yote ambaye hata pengine hapendi mpira. Kwa hiyo tukasema tuandae siku moja maalum kwa ajili ya Watanzania kukutana na kuchangisha damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji. Sisi Young Africans hiyo siku tumeiandaa kuwa siku ya kesho. Kesho Ijumaa tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuchangisha damu ambayo tutaipeleka kwa hospitali ya Mloganzila, lakini pia tuna wenzetu pale wa Damu Salama ambao nao wameshiriki na klabu Young Africans kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwanza nyie ndugu zangu waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele siku ya kesho asubuhi kwenye zoezi hili la kuchangisha damu. Hili halianzii kwanza na mashabiki, sisi kwanza wenyewe hapa ndugu zangu tuwe mfano wa kuigwa kesho. Tuwe watu wa kwanza ambao tutakuja pale, tutachangia damu, alafu tuwahamasishe na wengine waje kwa wingi kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzetu ambao wana uhitaji. Kesho Young Africa tumeandaa senta mbili. Senta ya kwanza itakuwa kwenye hospitali ya Mloganzila, kule ambako yuko hospitali ya Mloganzila. Senta ya pili ni makao makuu ya klabu ya Young Africans pale Jangwani. Tumetenganisha hii kwa sababu ya umbali. Tungesema watu watoke hapa waelekee moja kwa moja mpaka Mloganzila, pengine wangefika washachoka. Kwa ambao wapo karibu na makao makuu ya club, tufike mapema kesho saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya kuendesha zoezi hili, na wale ambao wapo karibu na hospitali ya Mloganzila tunawaomba kesho mapema asubuhi tusogee maeneo yale kwa ajili ya kwenda kufanikisha zoezi hili. Kule hospitali ya Mloganzila atakuwepo mwenyewe Profesa Janabi. Ametuambia kabisa nitakuwepo kwa ajili ya kuongoza zoezi hili. Na sisi Young Africans hapa makao makuu ya club, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said naye ataongoza pale makao makuu ya club zoezi hili la kuchangisha damu. Kwa hiyo maana yake utaona viongozi wengine wa Young Africans baadhi Watakuwa Mloganzila kumsupport Profesa Janabi, lakini pia kuna watendaji wengine wa Mloganzila kwa kushirikiana pia na viongozi wa Young Africans watakuwa makao makuu ya club kuungana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la kuchangia damu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kesho mapema kuanzia saa 4 kamili asubuhi pale makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuanzia saa 3 kamili asubuhi kule Mloganzila zoezi hili linaanza. Tujitokeze kwa wingi kwenye kusaidia maisha ya wenzetu. Kauli mbiu ya kuchangisha damu ni rahisi sana. Wanasema changia damu uokoe maisha. Kwa hiyo ukichangia damu unaokoa maisha ya mwenzako. Sasa hichi kitendo sisi tunakiona ni kitendo cha kishujaa. Kuamka asubuhi kwenda kuchangia damu kuokoa maisha ya mwenzako, sisi Yanga tunaona ni kitendo cha ushujaa. Na ndiyo maana mwanzoni mwa kampeni zetu tulitangaza makampuni yote, taasisi zozote na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, tunaomba tuwatambue hawa mashujaa, wasije tu kuchangia damu wakaondoka. Tuwape kitu kidogo cha kuwapongeza hawa mashujaa ambao watakuja kuokoa maisha ya Watanzania wenzao. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kutoka kwa wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia makampuni na mataasisi mbalimbali ambayo yameshirikiana na Young Africans kununua tiketi kwa ajili ya mashujaa wote watakaojitokeza siku ya kesho kwa ajili ya kuchangia damu, wapatiwe tiketi waje washuhudie mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kesho ukiamka asubuhi ukija hospitali ya Mloganzila au ukienda makao makuu ya klabu, kwanza wewe ni shujaa ambaye umekwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, umekwenda kuokoa maisha ya ndugu, jirani na familia yako ya karibu. Lakini hautaishia kwenye kuokoa maisha, tutakupa na tiketi bure kabisa ya kuja kushuhudia mchezo mkubwa siku ya Jumapili, Young Africans dhidi ya Monastir. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii habari tunazungumza hapa mkairipoti kwa wingi, mkawajulishe Watanzania wote umuhimu wa tukio la kesho na kwa nini tunawahitaji waje kwa wingi na nini kama club tutawapa mashujaa wetu ambao watakuja kwenye zoezi la kuchangisha damu. Kwa haya machache nimkaribishe pia mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikiwa, ambaye na yeye atakuwa na machache ya kujazia, lakini pia atueleze kwa kina, kwa sababu ukizungumza vikundi vya hamasa ni vikundi vya wanachama na mashabiki, na maana yake viko chini ya idara yake. Atueleze maandalizi yakoje mpaka sasa hivi kwenye vikundi hivi na nini tunakwenda kufanya siku ya Jumapili inshallah. Karibu sana. Na nini tunakwenda kufanya siku ya Jumapili inshallah. Karibu sana.